Sema bismi lahi arrahman arrahim.
Bismi Lahi Arrahman Arrahim.
Ashhadu an la ilaha illa la wa ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa illallah ahashadu ana Muhammad
anna Muhammad Rasulullah.
Rasulillah.
Rasulullah.
Rasulillah.
Ah, kabisa uko sawa kabisa. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wapenzi watazamaji wa Koech Abubakar Dawa Kenya, karibuni tena katika hii chaneli yetu. Leo tukiwa katika msafara wa dawa, tumetoka sehemu za Lonyek, tuko mashambani kabisa, na mnaelewa ndugu zangu Waislamu, hii kazi ya dawa lazima tusaidiane, lazima tusaidiane katika hali na mali. Tuko safarini, gari yetu inaenda kutuishia mafuta, tuko na mahitaji mengi, na huku ni mwituni. Wallahi tumeingia sehemu inaitwa Lonyek.
Lonyek.
Lonyek, mtaona video yake coming soon, loading soon inshallah. Lonyek ni sehemu ambayo Waislamu ni wachache, tumepata takriban Waislamu watano, na hao Waislamu watano kidogo ndio tumeng'ang'ana nao mpaka dawa imefanyika siku ya leo. Kwa hivyo leo tumeondoka katika mji huo tunaelekea mji mwingine, na wallahi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu Abubakar, hii miji ambayo tumeingia ni miji ambayo haijawahi fikishwa dawa tangu mbingu na nini na ardhi kuumbwa.
Naam. Ni ardhi.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia tumekuwa wa kwanza kufikisha kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Kwanza nasema takbir, tumeingia katika huo mji na tumesilimisha mtu mmoja.
Allahu akbar.
Hiyo yote si uwezo wetu wala ujanja wetu, ni ile juhudi kidogo ambayo tumeifanya, Mwenyezi Mungu akaleta nini, akatia baraka, akasilimu mtu mmoja.
Katia baraka.
Kwa hivyo ndugu zetu Waislamu, kilio chetu ni kwenu nyinyi Waislamu ambao mnatazama chaneli yetu, tuweze kusaidiana katika harakati za da'wa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Quran, ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurukum, tuinusuru dini ya Allah na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatunusuru.
Yansurukum.
Hebu Abubakar, una yapi ya kusema pia inshallah?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa Kenya na wafuatiliaji na wapenzi wa chaneli hii, kwanza kabisa tunatoa shukrani zetu za dhati kwa nyinyi kutufuatilia sisi katika chaneli hii na kupatia nguvu kuweza kushare na pia vile vile kulike video zetu. Tunasema shukrani, asanteni sana. Kama mlivyosikia al-akhi Karim Sheikh Said Mwirigi ameweza kuzungumza. Tumetoka katika mji wa Lonyek tukielekea katika mji gani huo?
Pane,
Tumetoka katika mji wa Lonyek na kuna mji mwingine ambao kwamba uko karibu naye ambao kwamba tunaelekea Loruk na miji mingine kwa ajili ya kutangaza kalima la ilaha illa Allah.
kuna churu hapa mbele.
Kuna mji unaitwa Churo ambao kwamba ndio utakuwa ni mji wetu wa pili kufika, na tulianza dawa yetu asubuhi baada ya kuwa na msafara kutoka katika mji wa Maralal. Hatukuweza kufanikiwa kufanya dawa pale, lakini alhamdulillah tumejaliwa kufika katika mji huu wa Lonyek na alhamdulillah ndugu zangu ambao kwamba wamekuwa siku sema wamekuwa ni watu ambao kwamba tumekuwa tukiwaegemea wao ama tukiwashikilia wao ili shughuli hizi za dawa zipate kuwafikia watu. Naam, Sheikh Saidi.
Naam, kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ukiwa unataka kusupport dawa, andika hii namba chini yangu 0742 877 268. Narudia tena 0742 877 268. Ukitaka nyingine ya pili ni ya Sheikh Abubakar.
0725 23 77 63, 0725 237763 ama 0725 23 77 63. Ndugu Muislamu ambaye kwamba unatazama video hizi, wallahi inahitajika nguvu yako wewe Uislamu kuweza kufika sehemu kama hii ambapo kwamba ndugu zangu Waislamu, gari jana imetuharibikia, gari imekuwa katika hali ambayo kwamba si hali, ndugu zangu Waislamu, imehitaji cross bearing, imehitaji radiator kutoboka kutokana na mawe hizi. Alhamdulillah, ndugu zangu Waislamu, tunashukuru wale wote ambao kwamba tumekuwa msaada wetu mkubwa. Kama walivyosikia ndugu zangu Waislamu, msafara huu unahitaji takriban shilingi 30,000 ndugu zangu Waislamu, kwa ajili ya kuzidi kuendelea na kuzidi kuendelea na safari mpaka tutakapofika katika mji Tutakapotokea katika eneo la pili ambalo kwamba ni mji wa Marigat.
Wachuro Churo
Tunafika Churo kwanza, alafu
Tangulube.
Tangulbei. Tunafika Tangulbei, ndio mji wetu ambao kwamba utakuwa ni mji wa mwisho ambao kwamba tunaenda, ndugu zangu Waislamu. Ukitazama video yetu ambayo kwamba ni video ya mji uliopita utaweza kuhuzunika, ndugu zangu Waislamu. Mji mdogo alafu na Waislamu wachache, inahitajika nguvu zako. Naam, Sheikh Saidi,
Naam, kwa hivyo ndugu yangu Muislam, ni kama tulivyokuelezea, kwanza shukran sana kwa ndugu zetu wakiwemo kutoka sehemu za Mombasa, wakiwemo sehemu yoyote Nairobi, nchi za nje, tunawashukuru sana kwa kutusupport katika hii harakati ya dawa. Kumbuka ya kwamba unatoa katika akaunti ya duniani unaiweka katika akaunti ya akhera, maana akaunti ya akhera, Sheikh Abubakar, Allah ameweka udhibitisho na ameweka garantii ya kwamba tutafanya nini. Ukitoa hapa duniani unaipata wapi?
unapata kesho
Kesho akhera. Allah anasema intansurullaha yansurukum. Allah pia tena anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu hal adulukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tuminuna billah wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun.
tuminuna billahi wa rasulihi wa tujahidina fi sabilillahi bi amwalikum in kuntum
Usisahau njia ambayo tunaifuata ni njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam
Kazi ambayo tunaifanya ni kazi aliyotuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unabaki wapi ndugu yangu Muislam? Unabaki wapi dadangu Muislam? Katika harakati jiunge na sisi ili tuweze kutangaza kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah kalimatul uliya
Na wallahi Mwenyezi Mungu kalimatu ulia, kalima kubwa, kalima ambayo imemfanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa duniani ametoka hana baadhi ya meno. Kwa nini? Alienda katika mji wa Taif akapigwa mawe kwa ajili ya kutangaza kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
illa Allah.
Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, ukitoa katika njia ya Allah, Allah naye atakulipa insha Allah. Sijui Abubakar kama una ya kuongezea.
Kwa hivyo sisi ni kuwashukuru tu wale wote ambao kwamba tumekuwa ni msaada wetu, wamekuwa wakishirikiana na sisi kwa jambo moja au jambo lingine. Kwa hivyo tunaombea Mwenyezi Mungu afanyie sahali katika mambo yenu, asalishie mambo yenu, biashara zenu aweze kuzinawirisha, familia zenu aweze kuzinawirisha, manyumba yenu aweze kuzinawirisha. Ndugu Muislamu, 30,000 nini ndugu zangu Muislamu? Muislamu mmoja anaweza kutoa akasema, shekhe, malizeni, tuna familia nyumbani, tuna watoto nyumbani, kazi inahitaji, gari inahitaji, kama ulivyosikia gari imetuharibikia, mafuta haina. Na wewe Muislamu una uwezo, fanya halahala, saidia inshallah. Kwa hivyo tunatamatisha kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.